Mambo vipi Jose?
Safi brother.
Pole sana.
Asante mara sita. Ndio nimekubali, lakini wapunguze uchawi, watatuua. Sasa mara sita wenyewe mbona hana huruma?
Kaka, kwani uchawi ndio umecheza uwanjani?
Sasa wewe unaonaje brother, wewe pale mwanangu? Wewe unaonaje? Uchawi si ndio mwingi pale?
Dakika 90 si
Alafu na Mo na yeye uchawi wake kama ameshindwa kuloga, abadilishe mganga. Atubadilishie mganga. Kwa nini sisi tunapigwa kila siku brother?
wabadilishie mganga.
Hey, kama ameshindwa yeye kuloga huko majini yake amemshinda, labda hawalipi vizuri.
Sio kwamba Yanga Afrika ni bora sana kiwanjani.
Wapi mwanangu, wewe umeona dakika hizo 90 wapi nani aliongoza pale? Tumeona tulikuwa tunawaburuza kabisa wale. Sema tu kocha lenyewe limezingua, badala lifanye hesabu mapema limeng'ang'ana tu kuacha.
Umehamia tena kwa Fadlu.
Ah, sasa limezingua, ni umeonaje yule?
Mbona lawama unamshushia kila mmoja?
Yule mwenyewe naye ni vile vile amezingua, atakiwa afanye hesabu mapema. Awatoetoe wale watu, limeganda tu, limeona kabisa mbele huko watu wamezidiwa, limeganda tu limeacha. Haya tumezidiwa sasa, tumefungwa ndio mara sita. Haya, faida kwa nani sasa? Si kwao.
Mmekubali kupigwa kichwani.
Kupigwa kichwani wapi na kembele yenyewe leo baya, umeliona kwanza lile.
Ila mmekubali kupigwa kichwani.
Wametufunga sio kupigwa.
Hawajawapiga kichwani.
Hawajatupiga, wametufunga, ila tunaenda kujipanga, tunamtafuta Ahmed Ally. Namwambia tu ile likocha hata alibadilishe tu, limetukera. Yaani kwa nini asifanye hesabu mapema? Yaani unamwachaje Mkwala mpaka kipindi cha pili mtu amechoka, linataka hadi kuanguka, analiacha vipi brother? Eh? Angefanya hesabu mapema pale tulikuwa tunaua watu. Yaani tatu hizo tulikuwa tuna, yaani tumewachia ni tatu. Alafu mwenyewe brother ukiangalia pale uwanjani, ulionaje goli? Ukisema ukitoa lile goli, umeonaje ile goli? Sisi ndio tulikuwa tumeongoza, watoto walikuwa kila muda wanajampa jampa tu.
Mnajivunia kuongoza ndani ya kiwanja lakini ushindi wanao Young Africans.
Ndio wameshinda, ila sasa ndio hivyo, wale wametuzidi tu kwa uchawi. Si walimloga yule kocha asifanye hesabu. Ah, brother niache nikahalishe.
Ulikuwa unahitaji hesabu ya mapema sana.
Angefanya hesabu mapema pale bro, tulikuwa tunaua mtu. Tulikuwa tunaua mtu. Sure, I'm telling you my brother. Kiingereza hicho.
Kipindi cha pili kaingia Dumbia kwa upande wa Young Africans, mpira kwa upande wa Yanga ukabadilika na wakapata goli. Upande wa Simba nini ambacho kiliwatetelesha zaidi?
Yeah. Sasa wewe mwanangu, si ndio hivyo, umeona kipindi wameingiza wale wameingiza, au sisi mdole bado tunajampa jampa, tushatolea, yani tushapigwa ubongo, sijui uchawi. Yani yote na yote wameloga, sio wametupiga wapi, wametuloga.
Sio kwamba wamepiga kichwani.
Wameloga hadi wachezaji wetu, uongo ndugu yangu. Sasa ndio hivyo.
Niambie kwa ndugu yako, vipi kaka?
Huyu hapa.
Safi kaka.
Kwa namna ambavyo ulijipanga nje ya kiwanja lakini matokeo yamekuwa ya kikatili sana kwako, nikupe pole.
Asante ndugu mwandishi.
Lakini hiki kibwenzo chako utaondoka nacho mpaka nyumbani.
Kaka, tuheshimiane, sio kibwenza. Huyu ni mke wangu, mke wa mtu, heshima ifate mkondo wake kaka.
Ni nani?
Mke wangu huyu, japo tumekubaliana leo anaenda kumpa kichwa. Sasa kaka, huu ndio upigaji gani wa kichwa? Amepiga kichwani, anapigaje hivi kichwani? Kichwa hakina hata nguvu, atabebwa na nani? Ni huzuni kwa kweli.
Lakini nini ambacho kimewakwamisha sana Simba mbele ya Yanga kwa mara ya sita mfululizo?
Hakuna kilichotukwamisha kaka, mpira ni science. Kwa kama mpira ni sayansi, Yanga leo wamejiandaa vizuri, wameweza kupata ushindi. Japokuwa sasa ushauri wangu kwa benchi la ufundi na uongozi wa Simba na wachezaji kwa ujumla, wajaribu kuangalia tunakwama wapi ili mechi inayofuata tunaweza kupata matokeo, kwa sababu tumeweza kuona kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, lakini pamoja na kucheza vizuri kwenye lango tulikuwa tunashindwa kufanya chochote. Kwa mtazamo wangu mimi, japo sio kocha, itakiwa Steven Desse Mukwala angebadilishwa, yule Selemani Mwalimu angeingia at least dakika ya 55 au 60. Sasa kaka, unaenda kufanya mabadiliko dakika 80, unatakaje? Una shida gani? Lengo lako nini? Mimi leo nimebeti mtani kwangu, sawa, watu wote mtani kwangu wasipike chakula cha jioni, si ndio? Kwa sababu leo nashinda, nitaweza kupeleka mapilao, manyama, masausage, mapiza na mabaga.
Wewe huyo.
Sasa kama nimefungwa naendaje? Niulize. Nakuuliza wewe, naendaje nyumbani kwangu?
Leo uende nyumbani
Kaka, inabidi niingie kama mwizi.
kwako.
Na vizia wakilala naingia chubwi. Huo ndio ukweli. Hey!
Unavizia.
Kwa hiyo kama Ahmed Ally ananiona, kwa sababu yeye ndiye ana hiyo nafasi ya kwenda kuzungumza na uongozi, benchi la fundi na wachezaji.
Watuonee huruma na sisi kaka. Haya maumivu tumeyazoea, lakini yanapitiliza sasa. Mara sita mfululizo kaka, inauma.
Inaumiza.
Yanga ni kama wametukodi sasa, wametukodi. Kwa hiyo inabidi kifanyike chochote, benchi la ufundi na wachezaji na uongozi wajaribu kufanya namna na sisi angalau tuweze kupata furaha. Haiwezekani kila daba tunakuja tunapata maumivu, maumivu, maumivu. Manake nini?
Licha ya kusajili, licha ya sajili ambazo mmezifanya, lakini kwa Young Africans bado kunaonekana ni mfupa mgumu. Wapi wanako washinda? Siri bado hamjaigundua ni ipi?
Pale kwenye pichi wale ndugu zetu hawatuwezi, isipokuwa wanatuzidi kwenye mambo ya uchawi, mambo ya ndule, mambo ya matunguli. Sasa hayo mambo inaonekana mwekezaji wetu Mo Dewji mambo ya uchawi hayawezi. Mambo muhindi yule kaka, mambo ya uchawi na matunguli hawezi. Wale ndugu zetu Yanga ni Waswahili, Engineer Hersi ni Mswahili, kwa hiyo anajikuta kwamba mambo ya uchawi, kuroga na vitu vingine kama hivyo anaweza. Sisi Simba hatuwezi mambo ya uchawi, ndio maana unaweza kuona tukitoka nje ya Tanzania, yani kimataifa, sisi tuko bora. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi tunawekeza kwenye football, mpira ni sayansi. Wale ndugu zetu wamewekeza kwenye mambo ya uchawi, wana waganga wengi. Haji Manara ni mganga, sijui nani, wana waganga wengi, na kiongozi wa waganga wao ni Haji Manara.
Unaongea sana, nipe demu wangu niondoke naye.
Wewe tulia, shemeji yako acha fujo.
Huyu hakufai tena, we vipi? Leta, leta niondoke naye, unaongea sana.
Wewe
Shemeji yako acha fujo.
Nipe niondoke na yeye.
Shemeji yako acha fujo wewe.
Hamna cha ushemeji, nipe niondoke naye.
Wewe unaondoka naye kama nani?
Wewe mke anauma wewe. Wewe kama nani?
Kama nani?
Ukitaka muonyoka,
Kwenda huko wewe, hebu tuondoke.
Mchawi mkubwa wewe.
ukitaka muonyoka, piga
Mambo vipi?
Mchawi mkubwa wewe.
kichwani.
Mambo vipi?
Mchawi mkubwa wewe.
Mambo poa mwanangu.
Mmepiga kichwani kwa mara nyingine tena.
Tumepiga kichwani kwa mara nyingine, unyama mwingi sana. Young Africans, mimi sione mpinzani.
Kwa nini unasema huoni mpinzani?
Babake, fanya hesabu mwenyewe. 1, 2, 3, 4, 5. Wamesajili, walikuwa mjengoni huko, wanachukua watu wa mkoani wanaleta kwenye timu. Yanga tumesajili na tumemaliza kazi.
Wanadai kwamba dakika 90 wao wamekuwa bora, lakini upande wa matokeo mmepata nyie.
Hawawezi kuwa bora dakika 90. Sote tulikuwa uwanjani, kila mtu alijiridhisha, na wananchi tulikuwa na imani na tulikuwa na uwezo, kwa kuwa hamna ambacho kimebadilika kwetu. Kila kitu kipo kama tulivyokipanga. Tumepiga kichwani, move umeisha.
Kuna baadhi ya wana Young Africans walivyoona kikosi ile squad ya kipindi cha kwanza wakaanza kuteteleka na kutokuwa na imani na baadhi ya wachezaji. Kwako ilikuwaje?
Mimi nilikuwa na imani kwa sababu hawakumuelewa coach. Coach alikuwa na plani yake. Kwa sababu mchezo umechezeka mara mbili. Ya kwanza walikuwa maprofessional, ya pili wale walikuwa hawajuani, hawafahamiani. Ila tulikuwa tunataka advertise sasa ya kuwazuga wana Simba wapoteze ule mchezo wa mwanzo ili watu wasiige cha kwetu. Basi wajanja babu. Kwani hujaelewa kama kulikuwa advertise moja ya kijanja hapo? Ndo manake. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga, Afrika namba 1, daima mbele nyuma mwiko, kama kawa kama dawa.
Asante, shukrani sana.
Au sio? Imeisha hiyo baba.